Leo nimefuraha sana kuhudhuria hapa. Hii safari ilianza 2012 ya carbon. Kabla ya kueleza, nina lete salamu ya kaka yangu na mwenzangu Tom Lalampa. Tom hawezi kuja kwa sababu kuna delegation ya European Union wameingia hapa kaskazini, wameenda field. So sisi tuligawa, Tom alienda na hawa, mimi nimekuja hapa. Lakini amesalimia watu wote. Kama watu hawajui, mimi naitwa Vishal, ni CEO mpya ya NRT, lakini si mgeni. Nimekuwa hapa kwa landscape miaka 10. Nilikuwa fanya na NRTT. Saa ile nilianza, tuliongoza ile biashara ya mifugo kama livestock to market, alafu tumeongoza Beadworks, mradi ya ujuzi Manyatani na pengine. So nimekuwa hapa sasa tangu 2016. So hii mradi hata jana niliongea na Special Climate Envoy ya rais ya nchi, President, His Excellency President Ruto. Special Climate Envoy ni Ali Mohammed. Na hii mradi ni kama flagship ya Kenya. Ni muhimu sana na Kenya inapata jina mzuri zote ulimwengu kwa sababu ni first of its kind soil carbon sequestration and na ni biggest, ni kubwa kuliko zote mradi zingine za dunia. Northern Kenya Carbon Project. Na chairman alisema hii ni mapato ya Mungu. Ni kweli ni mapato ya Mungu, lakini ni mapato lakini si mapato bure. Hii ni mapato na ni biashara, na ni kwa sababu ya kazi yenu tunapata hii mapato, na nita explain. Kuna faida nne ya hii mradi. Alright. Ya kwanza, community ya kaskazini ni pastoralist. Tunategemea na nyasi. Nyasi ni muhimu kabisa kwa sababu ya mifugo. So faida ya kwanza ya hii mradi ni lishe ya nyasi. Grazing planning. Kila conservancy wako na grazing coordination, grazing planning. Na si ya kulazimisha, ni kujadilia na jamii ya conservancy na community. So tukifanya hii grazing planning na tukifanya grazing na mfumo nzuri, tunaweza kuboresha nyasi. Ni faida ya kwanza. Na hii faida ni muhimu sana kwa sababu ya mifugo. Faida ya pili ni mapato. Hii mapato tumepata ya mradi tunaona inatumika kwa mahali mzuri, bursaries, health care, kufanya infrastructure ni nzuri sana na mpato ni mzuri sana. Umeona hata ni milioni ni milioni. Hata walisema serikali hawezi kutoa pesa hizo kama hivi, idadi hivi. So ni faida ya mbili. Faida ya tatu ni hii mambo ya hewa. Okay, hatuwezi ona kwa hewa, lakini kuna kitu anaitwa carbon. Carbon iko hapa kwa hewa na kwa dunia. Saa ile Wanasema kuna climate change. Climate change ni nini? Climate change ni saa ile hewa kuna carbon mengi, na kwa sababu ya hii carbon, joto inaingia kwa dunia, haiwezi toka nje. Ni carbon ni kama kioo hapa, na kutibisha na timiza climate change, tunahitaji kutoa hii carbon kwa hewa, na saa ile kuna nyasi hapa, hii carbon inaingia hapa kwa nyasi, kwa sababu nyasi ni carbon, miti ni carbon. So tukichunga nyasi, tukichunga miti, tunachukua carbon kwa hewa. So na kwa hivyo inaitwa carbon project, carbon sequestration project. Na faida ya nne ya hii project kwa kweli ni inalete umoja, umoja ya kaunti nne na community ya kaunti nne, Isiolo, Marsabit, Samburu na Laikipia. Sisi ni community tofauti tofauti, lakini kwa sababu ya NRT na ya hii mradi tunakuja pamoja, tuko na umoja, tunaweza kufanya kazi, kujijuana na tungeweza kuenda mbele. So hii mradi ni muhimu sana na nimefurahi sana. Ilianzishwa 2012 hata kabla mimi niliingia NRT. Ni mradi saa ile ya kuanzisha 2012 ya grazing planning ya NRT ilikuwa ni sababu kwa sababu hii mradi ya carbon iliwezesha. So grazing planning ni muhimu kabisa. Na nimesema mapato si bure kwa sababu kuna kazi mengi inafanyika. So kwanza ni grazing planning, alafu kuna report. Kila conservancy kuna rangeland coordinator wanatuma report, kuna staff kwa office wanachukua report zote, wanachanganya, wanakoroga kidogo, wanafanya analysis, alafu inatumika America. Kuna mradi mwingine huko America wanafanya report nyingine kuchukua ile agency inatoa hii certificate. Certificate inaitwa carbon credit. Lakini kabla ya kutoa hii certificate ya carbon credit, wanathibitisha kila kitu, wanafanya hata hesabu, wanathibitisha. Alafu carbon credit ikitoka, kuna agency nyingine wanauza huku, kuna kampuni wananunua hii carbon credit. Sasa hii mapato inaingia NRT na sisi tunasambazia community. Alright? Na kuna kitu kingine hata NRT inachukua tu expenses. Expenses ya project, ya staff kidogo anaongoza hii project. Hakuna kitu wengine NRT anachukua kwa project. Wanapata hii mapato wanasambazia kwa community, kwa sababu hii mapato ni ya grazing na ni ya ardhi ya community. So tulianza 2012, bado kuna miaka mengi mbele yetu kuongoza hii project. Tuliamua na Carbon Council na hata NRT tumekubali. Sehemu imekuja ya kuanzisha SPV. Hello? Sehemu, hello? Labda hii mic hapendi Vishal.
Check, check.
Hello, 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 hello. Yeah, so sehemu imeingia ya kuanzisha SPV. SPV ni nini? SPV ni kampuni kando Ni kampuni bila profit ya kuongoza hii mradi na fedha ya hii mradi, na itaongozwa na community na viongozi yenu. Hata sisi tutasaidia. Ni muhimu kuweka msimamizi mzuri ya SPV, utawala mzuri ya SPV, imradi iendelee mbele vizuri sana, na sisi tufurahie na mapato iongezeka ya hii mradi. So ninashukuru watu wote, ninashukuru community, staff, viongozi. Mradi kama hii ni kubwa, inahitaji coordination, inahitaji jadiliano, inahitaji mazungumzo mengi. Saa zingine tunakosana, lakini tunaendelea mbele. Inahitaji kama leo hii audit transparency, kwa sababu watu wengi hata wanauliza, na afadhali kama kuna swali tujibu, yeah? Na kwa hivyo nilitaka kueleza kuhusu hii mradi.